Ya ebwana, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa na mashabiki wa soka nchini imekaribia na tunaweza kuona ni siku ambayo ina mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa dabi ambayo inawakutanisha mahasimu wakuu Simba na Yanga katika ligi ya Tanzania, na tunaweza kuona kwamba Simba Sports Club inaingia dimbani ikiwa ina kumbukumbu ya kupoteza mchezo huo, na sasa Simba Sports Club inahitaji ushindi tu. Na pia tunaweza kuona katika mchezo huu kocha Pablo Franco ni mchezo wake wa kwanza, na lakini yeye amesema kwamba katika mchezo huu ataweza kufanya vizuri, na tunaweza kuona ameweza kujitutumua na kuweza kutengeneza kikosi chake ambacho kitaweza kuwakabili Yanga, na tumeweza kuona Yanga kwa sasa ipo katika fomu nzuri. Kwa hiyo kocha Pablo Franco ameweza kutengeneza kikosi chake ambacho kitaweza kumpa ushindi hii leo. Na tukianza na golikipa amesimama Aishi Salum Manula, na huyu ni golikipa wa Simba Sports Club nambari 1, na tunaweza kuona ameweza kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Na katika safu ya ulinzi tunaweza kumuona Joshi Onyango, Seji Pascal Wawa pamoja na Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Na tumeweza kuona safu hii ya ulinzi pia imeweza kutengeneza muunganiko mzuri katika michezo mbalimbali, na hivyo kocha Pablo Franco ameweza kuiamini safu yake ya ulinzi kama alivyoipanga. Na tukija katika eneo la kiungo tunamuona Mzamiru Yasini, Jonas Mkude pamoja na Lali Bwalia, na tunaweza kuona safu hii ya ulinzi ina muunganiko mzuri pia, na tunaweza kuona ameweza kutengeneza chemistry nzuri ya kucheza vizuri, na pia tunaweza kumuona kocha Pablo Franco ameweza kuweka kikosi chake vizuri, na pia katika safu ya ushambuliaji tunaweza kumuona Bernard Morrison, Meddie Kagere pamoja na Kibu Dennis, na tunaweza kuona katika michezo mbalimbali Meddie Kagere, Kibu Dennis na Bernard Morrison ni wachezaji ambao wameweza kucheza vizuri na kuweza kufanya vizuri, na tunaweza kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama Bernard Morrison, Kibu Dennis na Meddie Kagere. Na Meddie Kagere pia uwezo wake tunaofahamu, hasa akiwa amelitazama goli la mpinzani anaweza kumwadhibu wakati wowote, kwani Meddie Kagere tumeweza kuona ni striker mzuri ambaye anaweza kufunga kivyovyote. Na kocha Pablo Franco ameongezea kwamba kikosi chake kina mazoezi na anachokitaka yeye leo ni ushindi tu, kwani ana kikosi kizuri ambacho anakiamini, na japokuwa Yanga wana kikosi kizuri lakini cha kwake kipo vizuri zaidi. Na pia wewe kama shabiki wa Simba Sports Club unaitakia Simba Sports Club ushindi ukiwa wapi? Tunaomba komenti yako hapo chini.